E bana, mambo ni vipi? Hope uko poa, nami niko good kabisa. Shukrani kwako kwa namna ambavyo unazidi kutusapoti, lakini ukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya YouTube channel yetu, ambapo kama kawaida ukiniona nimesogea hapa, basi nimekuja na kitu cha kukushirikisha, I mean, ili tuweze kujuzana ama niweze kukujuza yale mawili matatu na wewe uweze kuchangia maoni yako, yani kama tunajadili kitu fulani vi amazing kutoka kwa mastaa wetu, na sio mastaa tu, bali vitu vyote ambavyo vinakuwa vimetokea, trending issue, vitu ambavyo vinakuwa vimezungumziwa mara kwa mara, hata kama si za nchini kwetu, bali hata za nje, za nchi nyingine za nje huko, huwa nakuletea habari kadha wa kadha kuhusiana na mambo kama hayo. Sasa kilichonisogeza hapa bana, nimekuletea story fulani hivi ya Zuchu. Unajua bana, Zuchu tangu aingie WCB na kuwa na ukaribu fulani hivi na Diamond Platnumz, watu wengi wakaanza kusema kwamba Zuchu kuwa makini mdogo wetu, kwa sababu Diamond huwa tunamjua, so kama umefuata kazi hapo basi iwe ni kazi kweli, haya mengine achana nayo kabisa kabisa kabisa, kwa sababu drama za Diamond wewe hautoziweza. Alafu ukiangalia bado ni mtoto mdogo, bado ni mtoto mbichi na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu walikuwa wanamshauri hivyo Zuchu kwa sababu walikuwa wanaona kama huenda Diamond anaweza akafanya kitu akamvuta kwenye line Zuchu, na kama unavyojua Zuchu bado ni mdogo na anategemea vitu vingi sana kutoka kwa Diamond, kwa huenda akakaa sawa kwa Diamond na vitu vingine kama hivyo, wakaanzisha mahusiano. Sasa vingi sana vikawa vinasemwa mpaka kipindi kile Diamond anaenda shopping na Zuchu na familia yake. Alafu kitu kingine ambacho watu wakawa wanajiuliza, mama Diamond Platnumz pamoja na mume wake Uncle Shamte huwa wanaposti sana picha za Zuchu au wanaposti nanilia hata picha zao, lakini wanasema kwamba wanajiita kama ni wazazi wa Zuchu. Sasa yani mama na baba Zuchu au wazazi wa Zuchu. Sasa watu wanajiuliza kwamba wazazi wa Zuchu kivipi? Au ndo vile tena ukwe, kwa sababu ukiwa mkwe ina maana hata yule mtoto ambaye ni mchumba wa mwanao, basi na yeye pia atakuwa ni mtoto wako, ndio maana anajiita wazazi wa Zuchu na vitu vingine sasa hivi. Sasa nimekuletea hapa story fulani hivi tuweze kujadili kuhusiana na Zuchu. Sasa naona kama imemfika kooni, naye akaja kutuambia mawili matatu na kuhusiana na hizi tetesi ama vile watu wanavyomsema sana, wanavyomdisi sana kwamba yeye na Diamond huenda kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia. Kwa nini imekuwa yeye? Kwa nini kila kukicha yeye? Na kwa nini baada ya kuingia tu kwenye game la mziki anakuwa anafunika watu wengi, yani kuliko wale ambao amewakuta tayari wapo kwenye game hilo? Of course ni story kubwa sana, na kama mfuatiliaji vizuri wa mitandao ya kijamii utapata kufahamu ama utakumbuka ni kitu gani ambacho nakwambia. Hizi story mara nyingi sana huwa zinasemwa sema sana kwamba Zuchu na Diamond huenda kuna kitu kinaendelea. Sasa Zuchu bana amefanya interview na kwenye chombo fulani hivi cha habari, media fulani hivi, na akazungumzia kwamba ukaribu wake yeye na Diamond sio vile ambavyo watu wanafikiria, ni kwamba yeye na Diamond ni kama makaka, ni kama kaka yake tu na anamheshimu kiasi cha kwamba yani da. Kwa hiyo akasema yeye na Diamond wanaheshimiana, unajua, na haijawahi kutokea Diamond kumvunjia heshima Zuchu wala Zuchu kumvunjia heshima Diamond. Kozi anamchukulia kama kaka yake mkubwa kiasi cha kwamba hata akikaa naye hivi karibu anaogopa hata kupiga naye zile stories za kijingajinga au za kiutu uzima. Unajua unaweza ukakaa hivi na kaka yako lakini mkawa na ushikaji fulani hivi kwamba mnaweza mkapiga stories za aina yoyote ile, lakini hii imekuwa ni tofauti kwa Zuchu, jinsi anavyomchukulia Diamond kama kaka yake mkubwa na anamheshimu kupitiliza kiasi cha kwamba hata akikaa naye hivi zile stories za kijingajinga ama stories za nini nini anaogopa kabisa hata kupiga naye story. Hata kama Diamond mwenyewe akianzisha yeye mwenyewe inamlia time ngumu sana ile kusema kureply, na mimi kama the way anavyoongea ni kiasi kwamba yani anamheshimu sana na hajawahi Diamond kumvunjia heshima Zuchu kwamba anaweza yani kwamba akamtongoza au unajua kumvunjia mtu heshima sio kumtongoza tu, kumdharau ama kufanya nini na vitu vingine kama hivyo. Na hata yeye mwenyewe Zuchu hajawahi kumvunjia heshima Diamond kwa sababu ni watu ambao wanaheshimiana. Kwa hiyo hizi rumors ama tetesi tetesi hizi kwamba I mean Zuchu yupo kwenye mahusiano na Diamond, na ndio maana hata wazazi wa Diamond sometimes huwa wanananilia wanasema kwamba wao ni wazazi wa Zuchu. Sasa hapa Zuchu ameamua kutuweka sawa bana na kusema kwamba hakuna kitu kama hiko, wao ni wanaheshimiana na hawajawahi hata siku moja kuvunjiana heshima, na anamheshimu kama kaka yake mkubwa. Hata zile story za ajabu ajabu za kikubwa kubwa, wala anaonaga aibu au jau hata kuzipiga mbele yake na vitu vingine kama hivyo. Wewe mwenyewe unaona jinsi ambavyo mambo yanavyoenda. Zuchu ametoa ukweli wake Sasa unajua vile ambavyo sometimes inaweza ikawa ni kweli, lakini mpaka mtu kukubali kile kitu au kuki expose kwa jamii, yani kitu kwa public kwamba ni kweli na date inakuwa ni kitu kigumu sana. Wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba wasanii wengi sana wakianza mahusiano watu wanaanza kuhisihisi tu, wao wenyewe wanakuwa hawaweki wazi, ila kadri siku zinavyozidi kwenda, miezi na yoyoma, hata mwaka, ndo unakuja kusikia kwamba ni kweli hawa watu ni wapenzi. Kwa hiyo huenda kuna vitu ambavyo wanavificha, sisi wenyewe hatujui kwa kweli, na kama ndio hivyo basi Zuchu inabidi awe na moyo mkuu, yani awe shujaa kuyavumilia ama kuvumilia zile timbuli timbuli za Diamond. Of course watu wakawa wanasema kwamba yani ni kwamba yani kama Zuchu kweli ameingia huko, ina maana atakuwa kipofu, atakuwa hasikii kwamba yani vile vitu vyote ambavyo huwa vinatokea kwa Diamond na vitu vingine kama hivyo, kwamba historia za wanawake wake aliowaacha, aliowazalisha. Sasa kama kwa mfano mwanamke mwingine akaja kwake, na Diamond unakumbuka vile alishawahi kusema kwamba sasa hivi hayuko kwenye mahusiano, na akiingia kwenye mahusiano basi moja kwa moja yeye ni ndoa. Kwa hiyo huenda hapo watu tuambie hata Diamond kwamba yupo kwenye mahusiano na nani, ila atakuja tu kufanya pap kamuingiza ndani mtu ndoa, ndo utajua kwamba ni kweli Zuchu au ni nani aliyemuoa Diamond na vitu vingine kama hivyo. Na Diamond katika kazi zake mara nyingi sana huwa anamposti Zuchu na anamsifia sifia, na kuna siku alishawahi kuzungumza kwamba Zuchu amekuja WCB ni kwamba ni mtoto mtiifu, ana nidhamu na hana tabia za ajabu, yani hana tabia chafu chafu na hata kunywa hatumii kilevi chochote. Sasa ikatokea siku Zuchu ameanza kunywa, asiseme kwamba Diamond ndo amemfundisha kunywa au WCB imemfundisha kunywa, ni yeye tu mwenyewe na akili zake na vitu vingine kama hivyo. Sasa kutokana na hilo, labda Diamond ameona kwamba kweli Zuchu ni mtoto ambaye, na ni kweli kalelewa kwenye dini, ukimwona kabisa ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, hata familia yake na vitu vingine kama hivyo. Kwa unaona kabisa kwamba ni wife material, huenda Diamond alikuwa anamtaka mtu kama huyu na sio maarufu kihivyo, na kama maarufu umekuja ndo hivi yani, ila ni mtu ambaye hana skendo za ajabu ajabu na vitu vingine kama hivyo. So huenda ikawa hivyo au inaweza ikawa sio hivyo. Unajua vile binadamu kazi yao huwa ni kuongea. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikujuze ni kwamba Zuchu tayari ameshaachia ngoma yake ama video yake ile ya Raha katika kukamilisha ile EP yake ama nyimbo zake tano alizozindua, I mean EP yake yenye nyimbo tano alizozindua juzi kati hapa, Raha nayo ilikuwepo. Kwa tayari kashaachia video yake, ehe, na anaenda kwa kasi sana kama kila mtu jinsi unavyoona. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa Zuchu utapata kuelewa ni kitu gani ambacho nakizungumza, kwamba ni mtu ambaye yuko na kasi ya ajabu, yani kiasi cha kwamba yani kazi zake zinatazamwa na watu wengi ndani ya mwezi husika. Kwa mfano ndani ya mwezi wa 4 kazi zake zimetazamwa na watu wengi mno. Yani ni msichana ambaye nini, ni msichana pekee ambaye aliyeingia kwenye top 10. Yani unajua ile ya kutazama, unajua kila mwezi wanatoaga ile list ya kwamba ni watu gani ambao wametazamwa zaidi, nyimbo zao zimetazamwa zaidi na vitu vingine kama hivyo. Sasa Zuchu amekuwa ni miongoni mwa wasichana, sio miongoni mwa wasichana, yani ni miongoni mwa watu, lakini yeye akiwa ni msichana wa pekee kabisa aliyeingia kwenye hiyo top 10. Unaona kabisa Nandy soon ataanza kupigwa chini kwa sababu tayari ameshakuja na kasi ya ajabu. Sasa katika listi hiyo ambayo imetazamwa zaidi kwenye hiyo listi ya top 10 ambao wametazamwa zaidi, wa kwanza ni namba 1 ni ile ile Diamond Platnumz, na kama unavyojua Diamond ndani ya mwezi wa 4 hajatoa ngoma yoyote ile. Laiti kama angetoa hiyo ngoma sasa sijui ingekuwaje, maana kabaki pale pale kwenye namba 1 wakati mwezi wa 4 hajatoa ngoma, lakini ametazamwa zaidi. Lakini anafuatia na Rayvanny, anakuja Harmonize, Alikiba, Mbosso, anakuja Zuchu, then Juma Jux, anakuja Aslay, Lava Lava na Mario. Unaona kabisa kutoka WCB kuna vichwa kama vingapi hapa vimeingia: Diamond, Rayvanny, Mbosso na Zuchu mwenyewe. Unajua kwao ni kama watu wanne hivi kwenye nanilia kwenye kutoka WCB ambao wameingia hapa. Watano imeenda Lava Lava yupo pia. Kwa hiyo unaona kabisa kama WCB ni watu ambao wanafanya kazi zao kwa ufasaha kabisa na wanahakikisha kwamba wanawaletea watu ama mashabiki vitu vitamu kabisa ambavyo havichoshi kuangalia, kwamba unajikuta kila mara unatamani kuingia kuutazama wimbo hata kama umeutazama zaidi ya mara moja ama ni vipi, basi unatamani tu kuingia moja kwa mara kadha kadha wa kadha ili kuweza kutazama. Lakini zaidi ni Zuchu, ni msichana ambaye ameanza mziki muda si mrefu, lakini ni mtu ambaye anafanya wonders, amekuja kwa kasi na vitu vingine kama hivi. Sasa wale wadada wengine ambao wako kwenye gemu hii ya Bongo Flava inabidi wakae vizuri na kujituni zaidi kuona ni namna gani wanaweza kumpiku Zuchu ama ni namna gani vipi. Unajua vile Zuchu ni Ni mgeni ambaye amewakuta watu wengi kwenye hili game. Ukizingatia hata yeye ameshika namba 6 hapa kwenye hii top 10, lakini hawa wengine ambao wamewakuta wakina Mario, wakina Lavalava, wakina nani sijui, unaona kabisa kwamba ni watu ambao tayari amesha wapiku na ni mtu ambaye anakuja kwa kasi. Sasa ndo hivyo, issue ndo hivyo, inasemekana kwamba Zuchu na Diamond kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kati yao, lakini Zuchu amekanusha na kusema kwamba hizo taarifa si za kweli, yeye na Diamond wanaheshimiana na anamchukulia kama kaka yake mkubwa, kiasi kwamba atakikaa karibu naye hivi mambo mengine haya story story fulani hivi huwa anaogopa kabisa kupiga naye. Sasa kwako wewe hii issue iko vipi? Basi nakupa huru huu wa kujadiliana na mimi na kudrop comment yako hapo, mtazamo wako hapo, maoni yako kuhusiana na hii habari. Endelea kulike na kushare pia kwa habari nyingine zaidi, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.